Asante sana. Kwa moja kwa moja tunaingia sasa. Ile bwana harusi, mara ya kwanza unamuona bibi harusi tuwaziwea, ulimuonea wapi? Ulimuona onaje?
Kwa kweli siku ya kwanza kumwona mrembo wangu Tativa, nilikuwa natokea chuoni na yeye nahisi alikuwa ashaniona siku nyingi, alikuwa anashindwa kusema.
Jamani, huo ni uongo. Huo sio uongo. Ehe, wewe ulimuonea wapi? Wewe mbona unasema ulikuwa umemuona siku nyingi? Ulikuwa unamuonaga wapi?
Tuko tunaishi mtaa mmoja.
Ah, mlikuwa mnaishi mtaa mmoja. Ehe, vile hii inaenda vizuri. Kwa hiyo ukaonaje onaje?
Huyu mrembo alikuwa kwa shangazi yake,
Chuma hicho.
alikuwa anafanya usafi pale nje. Sasa nilipokaona, yani kalikuwa kanafanya usafi sehemu ambapo kuna nyasi, lakini kanifanya kung'oa nyasi, lakini nyasi zile hazing'oleki.
Ah, yaani anang'oa nyasi, nyasi hazing'oleki. Haleluya. Sio unanielewa? Yaani yuko kwenye kuchu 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 kuchu. Mtumishi naye Bwana akasema angalia pale.
Mimi sikutia maanani, nikamchukua bibi nikapeleka kazini, alikuwa ameshanunua ndizi, ilikuwa asubuhi. Akaniambia nipeleke ndizi nyumbani alafu ndo niende wapi? Niende chuoni. Nikapeleka ndizi, nifika nyumbani nikaweka ndizi, nikarudi, nikakuta kako pale kamesimama. Ameweka earphone masikioni.
Ameweka headphone masikioni. Mama na wewe ulikuwa unafanya usafi pale, uelewi kama kuna mtu anakuangalia.
Naelewa.
Kumbe alimuona.
Sasa na mimi sikufanya kama vile nimemuona, lakini nilikuwa naangalia kwa side mirror. Naenda mdogo mdogo. Nikaenda siku ya kwanza, ya pili kesho yake nikamkuta kwa nje ya geti anafagia nyasi pale. Kwanza nilikuwa na haraka, nahisi hata yeye anakumbuka vizuri. Nilikuwa kwenye spidi kali, nikaingia kwenye kona ghafla hadi mwenyewe nilipomcheki nikaona mtoto wa watu amesimama akashika kichwa kwa nje. Kwa sababu nilikuja na spidi ile naingia pale, nilikuwa na gari inatokea huko, mimi nakuja nataka niingie kwenda nyumbani sasa.
Mtoto akashika kichwa.
Nikaona kuna kichwa hapa.
Makofi na vigelegele jamani. Lakini neno gani la kwanza lilokuambia ukasema huyu amenielewa?
Cha kwanza, kabla ya hapo aliposema alikopo anatoka wakasi na usafiri, hapo hatukuwa tujatambua, ila alikopo kwenye nyakati za
Process za kuangalia.
nilivyoona kidogo apate changamoto kweli nilishtuka, japo tujui kuongea.
Ilikuwa apate ajali wa kuangalia wewe ukiwa unafanya usafi pale.
Ndio. Ndio.
Unaona, ukiwa unafanya usafi jiachie. Sio unafanya usafi umekazana kama mgambo wa jiji. Unafanya usafi kidogo mara unajiangalia, oh my God. Ah, jamani.
Siku tunakutana tunapeana namba, ilikuwa ni maeneo hapa nyuma ya shule ya Maria Goretti.
Nyuma ya shule.
Maria Goretti.
Jamani, mmejua sasa ya kupeana namba nyuma ya shule. Jamani.